Bana, msanii wa muziki wa Bongo Flava lakini pia mfanyabiashara wa chakula nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Shilole. Bana, ameweza kufunguka kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz way back kipindi hicho walikuwa wanapiga sana show za chaka tu chaka. So jambo ambalo watu wengi sana sasa hivi kama vile wanaona show za chaka tu chaka kama vile ni mwanamuziki kufilisika, lakini huko ndiko ambapo wanatengeneza sasa njia mpya, yani kwamba wanaanza kusuka ramani mpya ili mradi sasa kuweza kuvuma sasa kwenye muziki. So ni kwamba Shilole aliweza kusema maneno haya kwamba yani sijui niwaambiaje, tunaishi kama familia, anaheshimu sana tulipotoka, tushapiga chaka tu chaka mimi na Diamond Platnumz, nyinyi hamzijui. Yes, tunapiga sana chaka tu chaka Mwanza, aliyasema hayo Shilole. So kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wao wanaamini kabisa kwamba show za chaka tu chaka zina mpunga, lakini kwa upande wa Shilole anasema kwamba nyinyi hamyaelewi, hamuelewi watu walipotoka. Diamond Platnumz pamoja na Shilole walitoka mbali kinoma noma kupiga show za chaka tu chaka mpaka sasa hivi kupata jina kubwa Diamond Platnumz. That's why ndio maana pengine labda kwenye mafestival kibao huwezi ukamkosa Shilole pale. Ukiona Wasafi Festival basi Shilole hayupo, basi unaanza kujiuliza kimetokea nini? Kumbe Diamond Platnumz pamoja na Shilole wanao historia ambayo pengine labda wewe ulikuwa hujui, ila leo nimekujuza kwenye Sawasawa Online Digital. Make sure to subscribe kwa taarifa kadha kadha kutoka ndani na nje mipaka Tanzania. Drop comment yako kwenye comment hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Until next time, bye bye.